Nitaka kusema kwamba tujenge msingi wa kumjua Mungu kwa watoto wetu. Msingi wa ibada. Watoto wetu wawe watu wa ibada. Tuwe ni watu ambao vitabu vya Biblia ina maandiko inasema, Joshua alisema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Aliamua kwamba yeye na nyumba yangu atamtumikia Mungu. Maandiko yanasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mtu mzima. Yesu alisema wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wao. Kwa hiyo pamoja na yote tunaofanya wazazi, tukumbuke kuwasaidia watoto wetu kumjua Mungu. Tukumbuke kuwasaidia watoto wetu kuwa watu wa maombi, watu wa ibada. Wawe watu wa ibada. Na hawezi kuwa mtu wa ibada kama wewe huendi kanisani. Wanasema mtoto ana ukimwambia kitu ambacho wewe ukifanye na vile ambavyo unavifanya, kile unachokifanya ndio atakishika zaidi kuliko kile ambacho unamwambia tunaenda kanisani lakini wewe uende. Naenda msikitini lakini wewe hujawahi kwenda msikitini. Lakini kama anakuona unaenda, kama anakuona unaomba, na yeye ukimwambia omba, anajua kwamba kumbe kweli hii maombi ndio njia. Unaelewa? So Ruba, make sure watoto wako wanajua kwamba ni Mungu anakusaidia kufika hapa, ni Mungu anakusaidia. Unapata muda wa kuomba nao asubuhi, unapata muda wa kuomba nao kabla hujalala. Kuwe na utaratibu wa ibada. Ibada njema inaanzia nyumbani. Kanisa la kweli linaanzia nyumbani. Hamwezi kuwa ni watu mnaomba Jumapili kwa Jumapili tu. Hapana. Hata kama ni dada wa kazi, hata kama ni nani, kuwe na utaratibu wa ibada. Na hapo ni muhimu sana. Hata hawa dada wa nyumbani ambao wanatusaidia, wale watu wanaokaa pale nyumbani, hakikisha ni watu wa ile imani yako. Kama wewe ni Muislamu, uwe na dada wa nyumbani ambaye ni nani? Ni Muislamu. Kwa sababu gani? Atawasaidia wale. Kama wewe ni Mkristo, uwe na dada wa nyumbani ambaye ni nani? Ni Mkristo. Kwa nini? Itakusaidia kuwalea hawa watoto katika yale maadili ya nini? Ya Kikristo. Kwa hiyo tuwe na msingi wa ibada kwenye familia zetu. Tusiwapeleke watoto wetu boarding wakiwa wadogo. Mimi ningeshauri hivyo. Wakiwa shule za msingi wasiende boarding. Bado kule boarding wanakutana na watoto mbalimbali, hajawa hata na uwezo wa kung'amua kwamba tabia hii sio nzuri, hii sio nzuri, hii sio mbaya. Kwa mtoto wako akiwa mdogo ndio muda ambao unamtengeneza aweje kitabia, aweje kwenye maisha yake, ndivyo unamtengeneza. Ukiruhusu aende huko boarding, akae huko miezi mitano, miezi mingapi hujamuona, yuko na watoto wengine, analelewa na matabia mengine, tabia zingine ndio ziko kule. Huyo mtoto atakuja kuwa kituko ambacho wewe hutakaa uamini. Tuwapeleke watoto boarding wakishakuwa na uwezo wa kujitambua na kujijua kwamba sasa hiki ni kibaya, hiki sio kizuri. Mtoto wako akifikia hiyo level ya kwamba anajua kwamba tabia hii hapana, tabia hii hapana, hiki hapana, sasa mpeleke boarding. Lakini akiwa bado mdogo usithubutu kufanya hivyo. Itakuwa ni mawili ya mwisho ningemalizia, tuwalinde watoto wetu na utandawazi. Utandawazi ni kitu kikubwa. Kuna ma TV, kuna ma video, kuna TV, kuna YouTube, kuna social media nyingi sana ambazo zinaharibu watoto wetu. Tuwasaidie watoto wetu kwamba hiki ni kipindi cha kuangalia, hiki sio cha kuangalia, hiki fanya, wajue wenyewe. Hii sio nzuri, hii sio mbaya, wajue, kwa sababu tusipowalinda na utandawazi, tukawaacha tu wataangalia TV, waangalie kitu wanachokitaka, waangalie, ndio matokeo wanasema watoto leo wanaua mtu, anaua mtu bila shida yoyote, kwa sababu tangu akiwa mtoto wa miaka 2 anaangalia filamu, anaona mtu ananyongwa, mtu anakatwa kichwa, anaona sijui mafilamu ya kutisha. Kwa hiyo mtoto anakuwa katika hali ambayo hata akiona damu ya mtu inamwagika haogopi. Yani kuua kwake sio kitu cha kawaida. Kumbe ukifuatilia unagundua kwamba kuna machannel huko, kuna mafilamu, kuna matv ambayo alikuwa anayaangalia tangu anafanya nini? Tangu anakuwa. La mwisho kabisa nimalizie, sisi sasa wazazi tusiwaharibu watoto wetu sisi wenyewe. Yaani mwisho wa siku tusiharibu watoto wetu sisi wenyewe. Tuwaonye watoto wetu. Tuwe ni wazazi wa kuonya. Tusiwapende watoto wetu kupitiliza. Unajua kuna mzazi anampenda mtoto wake kiasi ambacho hata akisikia mtoto wake ameguswa, nini? Sitaki. Yaani unampenda mtoto kupitiliza. Tunawadekeza watoto kupitiliza. Tunawaharibu watoto wetu sisi wenyewe. Hatuwagusi, mtoto haguswi. Uwe mtoto wako ajue kwamba nikikosea baba atanichapa, nikikosea mama atanichapa, mama akiambiwa nimefanya hivi atanichapa, akinionya mara moja mara mbili, nisipotii, nisiposikia, mama atanichapa. Kwa hiyo tusiache kuwaadhibu watoto wetu, tusiache kuwa, maandiko yanasema usimnyime mtoto mapigo, usimnyime mtoto fimbo, itamsaidia. Kwa hiyo tusiwanyime watoto wetu mapigo, tusiwadekeze kupita kiasi, tusiwapende kupita kiasi, tusiwahurumie kupita kiasi, ili tuwe wazazi wa kuwaonya, wa kuwaadhibu pale wanapokosea. Itasaidia katika kulea watoto.